Mbali na hayo ni kwamba Rais William Ruto amefichua kwamba kulikuwa na njama ya kumteka nyara na kumuua mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati ili kuvuruga shughuli za kutangaza matokeo ya uchaguzi wa Agosti 9 mwaka uliopita. Akipokea ripoti ya makamishna watatu waliokamilisha muhula wao wa kuhudumu katika tume hiyo, Rais Ruto alisema waliopanga njama hiyo walinuia kubadilisha uongozi wa IEBC baada ya Chebukati kukataa kukarabati matokeo ya urais. Na kama anavyoarifu Chemutai Goin, Chebukati bado anasisitiza kwamba aliendeleza uchaguzi huru na wa haki mwaka uliopita.
Ilikuwa siku ya mwisho kwa makamishna watatu wa tume ya uchaguzi IEBC ambao walifika ikulu ya rais kumpokeza ripoti inayoangazia kibarua ambacho watakaochukua nafasi yao watakabiliana nacho pamoja na ripoti ya uchaguzi wa Agosti 9 mwaka jana. Rais Ruto akifichua aliyotaja kuwa njama ya kusambaratisha matangazo ya mshindi wa uchaguzi uliopita kwa kumtoa uhai mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati.
We also know that there was a direct attempt to abduct Wafula Chebukati and murder him so that the commission would be paralyzed or a compliant commissioner take over and subvert the people's sovereignty.
We are aware that you antagonized very powerful people and indeed dangerous people. As a responsible government, we have made adequate arrangements that in your retirement you have full protection and security to enjoy your life without any fear, so that you are safe, because those are not.
Na akimpongeza kwa kuwa na msimamo wa kutotishika, rais alifichua kuwa alikuwa na habari kuwa wale waliokuwa wanataka kumpokonya ushindi walikuwa wametoa mlungula kwa maafisa wa IEBC ambao walidinda kuipokea.
This uncompromising commitment to his constitutional responsibility that enabled Chebukati lead IEBC in learning effectively from the 2013-2017 elections to deliver an election that met the highest standards and, in fact, that was unstealable.
Viongozi waliohudhuria mkutano huo wa wakuu wa tume huru wakiwamiminia sifa si haba makamishna hao, wakisema ingawa walionekana kuwa wachache, walishikilia azimio la Wakenya waliopiga kura.
Through Wafula Chebukati, we have seen what integrity looks like at work.
Our president understands that we have rewarded people who don't deserve any rewards at all in this country. And you deserve more than anybody else those rewards.
Na Chebukati ambaye amemwandikia rais waraka kumtaka kuchukua hatua za kisheria kwa wanakamati wa Baraza la Ushauri wa Usalama wa Kitaifa NSAC kwa kujaribu kusambaratisha shughuli ya kutangazwa kwa mshindi, alishikilia kuwa alitenda haki.
We ran a free, fair, credible, transparent election 2022. We feel we have done our best for the country, and we believe that the incoming team should pick up from where we have left it.
Aidha, katika hafla hiyo Ikuluni, wenyekiti wengine wawili, Daktari Jane Kiringai wa Tume ya Ugavi na Mapato CRA na Eliud Wabukala wa Tume ya Kupambana na Ufisadi EACC, pia waliwasilisha ripoti zao baada ya muhula wao wa kuhudumu kutamatika. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.